Tume mechi tatu ligi sasa hivi klabu bingwa goli mbili nyumbani. Shida hizi hatujazoea. Mimi nitaenda wapi mimi Kimara jamani?
Kwa ile kauli ya ubaya ubwela inafanya kazi.
Siwezi. Ubaya ubwela wachotepe.
Eh? Kwa watani zako naambiaje watani zako?
Mimi siwezi, sijazoea shida hizi.
Kwa nini sasa?
Yanga inakukondesha Bigi.
Mimi nitakonda mimi. Kimara mimi nitaendaje kote Kimara nzima najulikana mimi.
Bigi, ongea kidogo.
Gamondi arudi.
Gamondi arudi ha?
Gamondi watu maskini wamsamehe, mimi sijazoea shida hizi. Kocha sababu simuelewi. Mimi kweli jamani, kweli kwa staili hii mimi nitadharau.
Bigi, ongea kidogo kuhusiana na Yanga yako Bigi. Eh? Ongea kidogo kuhusiana na Yanga yako. Mashabiki wanakusikiliza na viongozi wanakusikiliza. Kilio chako kiotoe hapa, eh?
Injinia kakosea, singeweza kumfukuza Gamondi kwa wakati huu. Kakosea.
Lakini Gamondi inasemekana kwa endu vizuri wachezaji wake.
Sawa, sawa, ndio aendi vizuri. Binadamu anakosea blaza. Hata kama kuna mistake kafanya, injinia angekaa naye chini. Huwezi kumfukuza Gamondi yani pupa kama kwa wakati huu hapa.
Lakini kocha huyo alioletwa si kocha naye wa mafanikio.
Wa mafanikio wapi bwana? Mimi si sababu
Kocha wa mafanikio kwa kwenye.
bado acheni bwana. Bwana
Eh? Lakini kocha huyu si wa mafanikio kwenu.
niacheni mafanikio wapi bwana?
Sababu yeye mwenyewe anajiita Mjerumani machine.
Basi bwana. Mashine wapi bwana? Mashine mimi nimeona sababu hivi goli mbili nyumbani utachomwa. Bora hata ingekuwa niache bwana.
Si German machine huyu?
Sitaki mashine ya wapi bwana.
Eh? Bigi. Kwa hiyo Yanga itakukondesha.
Mimi nitaanza kumala bwana.
Eh?
Sitaki bwana.
Yanga itakukondesha Bigi. Pole na mchezo.
Asante sana.
Kwako leo hii kupoteza game VC nani Al Hilal, unaionaje game ya leo?
Kocha leo lawama zote mimi nazipeleka kwa kocha na viongozi. Jambo la kwanza huwezi kwamba kwanza kocha kafukuzwa kipindi ambacho tupo hali ngumu, unamfukuza kocha. Unaona kocha leo aliokuja, kocha mgeni hajui timu yoyote. Kwanza kikosi cha leo kwanza kaikosea toka mwanzo, na mimi nilisema kwamba mechi tunapoteza. Haiwezekaniki unamtoa Maxi, unamtoa Duke Abuya, wote walikuwa wanafanya kazi mbili. Kama Max alikuwa anafanya kazi mbili, kwanza anakaba afu anashambulia. Yaani kila tukio yeye yupo afu anakuja kumtoa. Hesabu zilikuwa mbili tu. Hesabu ya kwanza ya Dube, hesabu ya pili ya Aziz Ki. Basi amemaliza. Lakini unakuja kutoa wachezaji ambao wana msaada mkubwa kwenye timu, wategemea nini? Mimi nasema kitu kimoja. Huyu kocha leo ndio mechi ya mwanzo na hiyo ndio mechi yake ya mwisho. Haiwezekani ndio kaiua timu. Yaani sisi tupo kwenye hali ngumu afu unakuja kutufanyia hesabu mbovu. Huyu kocha sio, yani kivyo vyote viongozi kama watamind watafanya watajua wao, lakini kiukweli kwamba kocha hatufai. Yani mechi yake ndio hiyo ndio ya mwanzo, hii mechi ndio ya mwisho. Full stop.
Wewe kwa hiyo unataka kocha aondoke muda huu.
Kocha nini nasikia kwamba Gamondi bado yupo Tanzania, yani wamrudishe haraka iwezekanavyo, wasikubali akaondoka nchi hii. Hapo tutateseka, tutateseka. Amin. Mimi nimenunua jezi hapa 50,000, nimenunua kata tiketi VIP 20,000. 70,000 imeenda, nauli nimetumia nimetoka Mbande mpaka kufika huku. Nimepata magari karibia 6 mpaka nafika huku, nafikiri shilingi ngapi? Yaani ukijumlisha karibia laki leo imenitoka. Alafu nakuja kuangalia upumbavu kama huu. Kwa sababu hii sio mechi. Unaona wakati kuja kupoteza nyumbani mechi mbili unategemea nini? Yaani kwenye kundi sisi tulikuwa underdog, katika Afrika ilikuwa tunaogopa sasa hivi, lakini jinsi nilivyoona mchezo leo, sisi ndio tutakuwa vibonde katika kundi letu. Kwanza kundi lenyewe gumu. Mimi alafu tutakuja kupoteza nyumbani inakuwaje?
Lakini kocha wenu alijitetea, alisema siku 6 haziwezi kumfanya aiandae timu kuweza kushinda mchezo wa leo. Kwako wewe kocha unaona kakosea au yupo katika mapungufu gani katika mechi ya leo?
Yaani umesikia? Ni kwanza kosa la kwanza kabisa. Yaani kabla sijamlaumu kocha moja kwa moja, viongozi. Sisi tumpoteza mechi mbili mfululizo. Tupo kwa hali ngumu, unamfukuza kocha. Sisi tumpiga kelele sana kwenye magrupu ya WhatsApp, tumpiga kelele katika mitandao ya kijamii kwamba kocha Gamondi wamwache kwanza. Yaani wamwache kivyo vyote. Lakini wao hawakusikiliza wakamfukuza. Kwa hiyo na kocha kama aliona kwamba mchezo hauwezi angekaa pembeni. Kwani makocha wasaidizi sio hapo wangefanya kazi au sio? Bench technical bench silipo ningefanya kazi. Kwa hiyo hamna chochote cha kujitetea. Yaani kwa kifupi kwamba huyu sio Jerumani mashine sio nini, yaani kwa kifupi kwamba hapa hamna kocha. Yaani kwa kifupi tusongee sana.
Lakini huwezi kumlaumu Ally Kamwe kumpa Dube Day na hajafanya kitu chochote. Kwako hii mchezaji si anakuwa na hofu katika mechi kama hii kubwa.
Mimi Ally Kamwe na mimi simsikilizaga Ally Kamwe. Yaani kwanza Ally Kamwe mara nyingi anatuharibiaga sana issue kama hizi. Uwezekani Dube mwenyewe kwanza hana msaada na timu. Yaani katika usajili ambao tumepigwa msimu wa kusema Dube, mimi sifiche wala nini. Yaani Dube tumepigwa.
Umeelewa? Hilo lipo wazi kwamba Dube tumepigwa. Baleke yupo na goli ngapi sasa hivi kwenye ligi? Si karibia goli 2. Lakini hamchezeshi hata benchi hayupo na haumi. Shida iko wapi? Dube mechi kibao karibia mechi 10 za msimu hana goli hata moja, hana assist. Wakazi gani? Piga chini, sio nataka matokeo, hamna mechi. Timu ya sasa hivi kujaribu wachezaji, piga chini, weka pembeni. Lete wachezaji wacheze. Yaani Dube kwanza ajitafakari mara mbili. Yaani ukiwezekana mechi yote tu ijayo, iwe ya ligi kuu, iwe ya kimataifa, yaani Dube asicheze kabisa. Yaani wakitaka watukele zaidi watu wawili, kwanza kocha afu na pili Dube aendelee kumchezesha.
Blaza, naona upo kimya sana. Habari yako blaza?
Mimi sina cha kuongea.
Ongea kidogo blaza.
Ovyo ovyo tu.
Ongea kidogo blaza kuhusiana na performance ya timu yako.
Nitaongea nini? Ndio tumecheza utumbo hapo, mimi nitaongea nini sasa?
Chochote.
Sina cha kuongea.
Hamna mechi ya kwanza, bado mna mechi nyingine zaidi za kujitetea.
Hapana, sina cha kuongea.
Kwako wewe unamshauri nini kocha katika mechi zinazofuata?
Kocha kama hajui wachezaji aulize kwanza kwamba hapa kikosi chenu kinapangwa vipi, apangiwe listi sawa. Apangiwe ajue, yeye akae aangalie, sio anakurupuka tu. Mwisho wa siku ndo kama leo kafanya hesabu ambazo hazimemgharimu kabisa. Unamtoa Maxi, unamtoa Abuya, watu wote walikuwa wanakaba, wametoka hao tu, timu kaiua. Mwisho wa siku tumechezea chuma mbili. Tutafanya nini sasa? Mimi wewe inaniuma, natoa 50,000 nanunua jezi, nakata tiketi 20,000, nakuja kuichangia klabu yangu, afu nakuja hapa tunapata matokeo kama haya. Kweli siku nyingine nitakuwa na moyo wa kuchangia klabu yangu.
Kwa ile kauli ya watani wenu ubaya ubwela ndio unafanya kazi mda huu.
Kwa kweli viongozi nao sometimes nao wajitafakari, wanatukosea sana viongozi wao, wenyewe mashabiki wao wanatukosea sana yani.
Tunama uwanja tunakimbilia ni basi tu. Kwenye promo majeruhi, oh Juma maana majeruhi bwana wewe. Ya kwasi ndo yule. Ya kwasi ndo yule. Eh? Wewe unajua kasi kwa kiwango chake? Ya kwasi yupo kwenye kiwango chake unamjua? Yao Kouassi sio yule, Yao Kouassi haweki vile. Yao Kouassi anakuwa ya kweli. Shabalala yule. Shabalala.
Kitu kinachoathiri wapinzani wenu nini?
Eh?
Kitu kinachoathiri.
Kwanza kuto kusema ukweli. Unajua hata sisi kwa mediali kuna muda tuliwaza, lakini muda mwingine anachana. Jamani timu iko hivi iko hivi tunaelewa. Tunaelewa? Kwa sasa Yanga anatakiwa msemaji aseme jamani, hii timu yetu kiwango kidogo kimeshuka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nataka tutengeneze timu. Hawa baadhi ya wachezaji wamechoka ndani ya Yanga. Unaelewa? Ukisema kwamba tunaama kiwanja tunamia wapi? Ila haiwezekani. Unaelewa? Mpira ndio ule ule. Mechi iko Chamanzi. Yanga anashinda 5 6 7. Wenyewe wanaimba bado moja, bado mbili timu 5, bado 7 timu 10, bado ngapi timu ngapi? Leo uwanja wa Azam ukosha kwa sio. Sasa hivi ameweka MC, watama kila kiwanja.
Umesikia leo na mwimba Dube atoke?
Dube sio mchezaji. Dube sio mchezaji kuchezea Yanga. Mwangalie kwanza alivyo. Hana balance ya kutosha. Mchezaji hana balance ya kutosha. Miguu yake ukimpuliza anaanguka.
Nani Dube?
Dube ukimpuliza anaanguka.
Ah bana.
Nimekuambia hivi, ukimchukua Dube ukamchukua na Gede, mweke Gede toe Dube. Yanga ameichanganya.
Kesho aje kuenjoy sex kesho.
Yanga ameichanganya kumtoa Gede kumwingiza Dube. Wewe mchezaji ana mechi 6, goli 7 unamtoaje? Eh? Wewe ndio kiongozi. Mchezaji mechi 6 na goli 7 unamtoaje? Eti kwa ushabiki tu sababu huyu anasababu Simba anaifunga Simba. Kipindi hicho anafunga Simba yuko Azam, tunadharau Azam sio Yanga, Yanga tunadharau sisi.
Leo umeona soka la German Machine.
Nimeona ndevu tu.
Eh?
Nimeona ndevu zinapepea tu papa papa basi.
Hamna chochote pale.
Hamna mpira wowote. Sabu mpaka mpiga simu na engineer. Kocha sabu anapiga simu na engineer. Mweke hapo. Mweke Musonda sasa atusaidie. Akamweka Musonda. Mweke Chama. Yaani kocha hajui chochote, hajui kufundisha mpira, hana talent yoyote ya mpira. Hana CV yoyote ya mpira. Unamwekaje ndani ya Yanga?
Kwa hiyo yale alikuwa anazungumzwa ni uongo tu, laghai.
Ni uzushi kwa lagai mashabiki wao. Huyo ni uzushi kwa lagai mashabiki wao. Na mashabiki kama wanajielewa wangemkatalia. Timu ya Yanga imeshakuwa mbovu mbovu mbovu.
Kwa hiyo timu ya Yanga kosa sio kocha bali ni wachezaji wenyewe.
Wachezaji wamechoka na uongozi umechoka.
Kwa nini?
Kuanzia viongozi mpaka wachezaji, kwa sababu kipindi sisi tunawaambia hiyo ni timu ya wazee, wanakataa. Angalia Simba sasa hivi, mwangalie Mavambo, mwangalie Hawa, mwangalie Weso Weso, mpira unapigwa mpaka mpira unakasirika. Yaani ule mpira unapigwa mpaka mpira wenyewe unakasirika.
Acha bana.
Nakwambia Simba sio mchezo. Mwangalie Ateba, mwangalie Mukwala. Muda wote mpira, yaani yule Ateba ana uwezo wa kukaa na mabeki 60 na mpira kaweka hapa.
Ateba huyu huyu.
Akaushusha chini.
Wabunju.
Nimekwambia Ateba hana mabeki 60, mpira anaweka hapa, anaweka chini mpaka wenzio Anakuja anapa mali tunaondoka.
Pengine kile ambacho mlichokuwa mnasema kuwa Young Africans hawana timu wazee, leo kimedhihirika.
Sio leo tu, tokea muda mrefu. Tokea muda mrefu. Hawa walikuwa wanasiriwa na marefa. TFF akaambia marefa hao waacheni wazee hao. Wanaharibu mpira wetu. Uongo wa nini bwana? Hamyaoni?
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Jamani, unajua hata bia zina float, sawa, lazima tukubaliane kuna muda wachezaji viwango vina float, sawa. Kwa wachezaji wetu safu ya ushambuliaji na viungo na mabeki wanatumika sana. Kwa muda mwingine wana float. Kwa hiyo timu inapopata matokeo kama haya, usimlaumu kwamba mchezaji hajui, hapana, najua kwamba kiwango kimeshuka kwa muda. Sawa, hata wewe unapiga kelele, ipo siku itafikia hii option kama ya Yanga.
Ilifikia ndo kina Jobe, tumehangaika na kina Jobe.
Wale sio kuhangaika nao, wale hawajui. Kwani wale wamecheza mechi ngapi?
Ndio kuhangaika nao
Hapana, yani kuna wale, ngoja. Ngoja nikuulize, ngoja kaka.
Pamba nani mwana wewe?
Nataka nimwambie hivi, kuna wakati Job nani Kapombe wanamsema ni mbovu, si ndivyo?
Chuma moja bila
Sio mbovu, Kapombe ni mzuri lakini ka float, kiwango kina float bro, bia ina float, sembuse binadamu.
Kwa Yanga kupata matokeo haya sio kocha bali ni wachezaji.
Sio kocha, wachezaji wamefloat viwango na maisha ambayo
Na kocha anachangia, kocha anachangia. Kocha hajui mpira, haja kufunga ndevu tu.
Oa kaka, hebu tulia. Tulia. Oa. Oa.
Kocha sana anasemekana Gamondi kwa haendi vizuri wachezaji.
Usimwongelee kocha.
Nasikia.
Kocha wetu sisi ni mpya, huwezi kumuongelea maneno kama hayo, unaona?
Ndio shabiki wa ajabu.
Tulia basi.
Wewe. Nitakunyoosha msenge. Nitakunyoosha. Huyu anazingua sasa, sisi naongea. Sasa sisi naongea ndio tena huyu anazingua vipi?
Endelea.
Jaziba nini sasa?
Hao ndio ubaya.
Nataka kuniua bure mimi. Mimi swali ilali.
Hao ndio ubaya bora wanafanya kazi.
Sasa mimi tulipiga kazi gani? Ah, mimi nakaa kimya mjafungwa. Ah, mimi nakaa kimya mjafungwa. Ah, mimi nakaa kimya. Haya. Haya. Ah, mimi nakaa kimya. Ah, mimi nakaa kimya.
Bwana, usilete ujinga ujinga wako. Wewe ongelea mambo yako, kesho kuna mechi yako.
Basi waandishi wa habari,
Safi kabisa. Ongelea mambo.
kesho waandishi wa habari hapa kuna mechi ya kimataifa.
Ndio.
Nisikilizeni. Kuna mechi ya kimataifa.
Pengine leo umeiona
Sio mechi ya utangulizi. Kuna mechi ya kimataifa. Njoni waandishi wa habari mumshuhudie Mavambo, njoni waandishi wa habari mumshuhudie Hawa, njoni waandishi wa habari mumshuhudie beki wa zamani anaitwa Ferdinand. Njoni waandishi wa habari muangalie beki wa zamani anaitwa Vidi Chilimanja.
Pengine leo umemshuhudia Aziz Ki.
Fulani iliyokuwa nanyi waandishi wa habari mngejua. Yaani hapa mpaka jinsi yangu sijui. Nina furaha mpaka jinsi yangu sijui. Nimwambia nina furaha mpaka jinsi yangu sijui hapa ni mimi jinsi gani kwani? Mimi jinsi gani? Serikali haitaki. Tuendelee waandishi wa habari. Sasa kesho njoni muone kipa wa dunia anaitwa Pimpi kama na mashine. Kesho njoni muangalie Dani Alves wa Bongo. Kesho njoni muangalie Patrick.
Sisi tunasema kwanza alhamdulillah. Moja miongoni mwa mchezo, mchezo ni furaha, mchezo ni sehemu ambaye ya kwenda kuburudika, umeona bwana. Sisi tumepoteza mchezo wa leo, then tunajipanga tena katika mchezo ujao wa ugenini, umeona bwana. Leo hatukuwa vizuri, jamaa ametuadhibu tulikofanya makosa. Na isitoshe hata ukiangalia naye kocha wetu bado mpya, umeona bwana. Kwa hiyo sisi hatuna mengi ya kuzungumza, kikubwa tunajipanga, mwalimu kashaona wapi alikokosea, ataenda kurekebisha na panapovuja basi ataenda kupaziba. Tuone jinsi gani tutakavyoenda ugenini nao tutapata matokeo gani.
Hivi kwa msimu ulivyoanza mlisema matarajio yenu katika mashindano haya ya CAF Champions League ni kufika hatua ya fainali. Kwa kiwango cha wachezaji leo hii walichokionyesha, unaona fainali ipo katika mashindano ya klabu katika klabu bingwa ya Afrika?
Kwa kiwango hichi ambacho cha wachezaji wanavyoonyesha kwa muda huu, kwa kweli hakiridhishi hata kidogo. Ukiangalia wachezaji wamerudi sana, yani wachezaji wamerudi sana, na usitoshe ukiangalia hata mwalimu alivyofukuzwa, umeona bwana. Kwa hiyo moja wapo inaweza ikawatoa wachezaji mchezoni, umeona bwana. Kwa hiyo katika mifumo kama hiyo kuna kazi kubwa sana pale ya kufanya ili katika turudi katika mfumo wetu.